Sasa ni Mheshimiwa Mwakyembe kwa dakika 5. Karibu tafadhali Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa fursa na mimi naomba nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri na naibu wake kwa kazi nzuri wanaifanya katika sekta hii, na mimi naunga mkono hoja moja kwa moja. Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nitumie nafasi hii vile vile kutoa pole kwa Watanzania wote wakiwemo wananchi wa Kyela kwa matatizo makubwa waliyopata hasa baada ya mvua hizi kubwa kunyesha, wamepata mafuriko, wamepoteza mazao, wamepoteza watu, wamepoteza maisha na vile vile miundombinu kuharibika. Leo hii ninavyoongea, wasaidizi wangu wako jimboni Kyela wakigawa chakula kwa walioathirika sana. Kwa hiyo hata waheshimiwa wabunge ambao mnaweza mkapata huruma kidogo, basi tutapokea michango tutaifikisha kwa waathirika. Mheshimiwa Spika, pengine niongelee kitu kifupi sana, maana dakika 5 sio nyingi, kuhusu suala la ushirika ambalo aliongelea msemaji mkuu wa kambi ya upinzani kwamba ushirika ni tabu tu kwa wakulima, lakini pengine kwa mazao mengine. Lakini naomba niongelee zao la kokoa kwamba ushirika ndiyo mkombozi kwa wakulima. Kwa muda mrefu sana Mheshimiwa Spika, sisi Kyela tunazalisha sehemu kubwa ya kokoa nchini. Kokoa haijawahi kupanda bei zaidi ya shilingi 3,000 kwa kilo. Hiyo ni bei kubwa sana iko inapatikana. Lakini kuanzia Novemba tulipoanzisha mfumo, tumeweza kupitia hii minada kupata bei nzuri kuanzia shilingi 4,500, haijashuka, inaendelea 5,000, 5,600, tunaelekea kwenye shilingi 6,000 sasa hivi kwa kilo. Lakini vile vile mfumo huu umetufanya tuweze kuelewa pia unyonyaji mkubwa unaoendelea hasa kutokana na wenzetu hawa katikati hawa. Kwingine wanaitwa Kangomba, sisi tunaita Njemke. Kule kwetu kilo moja, lakini wala sio kilo, ni kitini kimoja kinaitwa sado, ni shilingi 800 analipo mkulima. Lakini hicho hicho kitini kimoja kinaitwa sado kina kilo 3 ndani yake. Kwa hiyo mkulima analipo shilingi 800, yeye akienda kwenye soko anapata zaidi ya shilingi 16,000. Ni unyonyaji mkubwa sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi nafurahi kwamba serikali imeshatunga sheria ya Microfinance Act 2018 ambayo inatupa msingi sasa wa sisi kuweza kuregulate hii hatuwafukuzi hawa watu, lakini kuwa regulate sasa, kwa sababu chini ya sheria tunaweza kabisa tukatunga kanuni ambayo inaendana na zao kwa zao. Kwa mfano mimi mwenyewe nitakuwa wa kwanza kwa kukimbilia hii fursa kwa kueleweza ili hao wenzetu hawa Njemke basi wasipate faida ya kupitiliza. Angalau nusu ibakie kwa mkulima na yeye nusu ifidie gharama zake za kwenda huko na kule. Kwa kweli ni kazi ambayo inawezekana kabisa ikafanyika na ikaleta tija katika soko. La mwisho, Mheshimiwa Spika, ni swala ambalo tuliongelea juzi aliongelea Mheshimiwa Mwambe hapa la ministerial responsibility. Anasema lazima waziri anapofanya kosa sisi tuliseme hapa. Ni kweli kabisa, hakuna tatizo kabisa kuhusu ministerial responsibility. Nilichokuwa nalalamikia mimi ni kwamba kuna swala ambalo halihusu hiyo wizara yenyewe, lakini linahusu mawaziri watatu wanne. Si sahihi ukamsingle out waziri mmoja huyo huyo kwa kumrushia mawe. Sasa inakuwa kama una kitu fulani kwake. Ndio maana nikasema chini ya ibara ya 53 sisi ndani ya bunge chini ya waziri mkuu tunawajibika kwa bunge kwa pamoja, collectively. Kwa hiyo ndio hicho nataka kufafanua tu muelewe kwamba sasa kama kuna mawaziri wawili watatu wanahusika, mmoja tu ukiendelea tu kumtupia mawe sio sahihi hata kidogo. Hili ni swala letu. Hata mimi mwenyewe ukinilaumu, mimi mwenyewe nitatetea serikali hapa kwa sababu ni swala la kiserikali na hakuna ambaye amelikimbia. Na bado kama uliomsikia waziri wa viwanda na biashara ameeleza vizuri sana hoja nyingi sana hapo zinaanza kuyeyuka kama mshumaa. Nimalizie tu kwa kusema Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mwakyembe.